The National Super Alliance plans to further its push for civil disobedience this week. Siaya Senator James Orengo, while leading a national resistance movement rally in Kibra, says the NRM will lodge petitions in county assemblies to form people's assemblies countrywide. Here's Jeff Kirui with the details.
Just days after opposition leaders from the coastal region resolved to push for secession in protest of President Uhuru Kenyatta's re-election, Siaya Senator James Orengo says a petition to the county assemblies to jumpstart the process is ready to be tabled this Thursday.
Na hiyo People's Assembly kikao cha kwanza itaanza ndani ya wiki 2. Sasa tunasema ya kwamba kama kuna county assembly ambayo inataka kupitisha mambo ya secession, hiyo ni haki yao.
The National Resistance Movement continued their push under the slogan Resist, urging their supporters to boycott products and services from the companies they allege to have affiliations with Jubilee Party.
We want to inflict maximum pain on the companies being used to subvert democracy in this country.
Katika biashara, the most important thing is the customer. Mtu wa maana ni nani? Customer. So tunaambia Uhuru, thank you very much. You have the companies, but Raila has the customers of the Republic of Kenya.
And with President-elect Uhuru Kenyatta expected to be sworn in on the 14th of this month, if no petition to dispute his re-election is filed at the Supreme Court, NASA MPs have threatened to have a parallel swearing-in ceremony for Raila Odinga.
Tunataka kuambia hakuna mchezo hapa. Sisi tunasema hakuna siku Uhuru ataapishwa kama rais wa Kenya. Wakiapisha tunaapisha, wakiapisha tunaapisha.
Raila ndio alishinda kura tarehe 8 mwezi wa 8. Na ikiwa wewe hauamini kwamba Raila hakushinda kura Jubilee, nisikize vizuri, you have the following options. Option number 1, nenda ufungue sawa.
If you have any doubt, there is no major Western power ambao wame congratulate Uhuru Kenyatta kwa kushinda uchaguzi. Wakati huu wamekataa kutuma pongezi na risala za pongezi kwa Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo mjue hii barabara ambayo tumechukua tutafaulu, na ninahakikisha tumechora na tumechora na tumechora, tumechora.
NASA is pushing for fresh polls within 90 days from the date of the 26th of October repeat poll. Jeff Kirui, KTN News.